E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Dabi ya Kariakoo ilitamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, huku tukishuhudia Simba akizidi kucheza kwa kiwango cha chini kabisa na kupoteza katika mchezo huo. Simba amepoteza michezo miwili aliyokutana na watani wake wa jadi kwa siku za hivi karibuni. Kapoteza Novemba 5 mwaka jana kwa bao 5-1 na jana kapoteza kwa bao 2-1. Kapoteza back to back michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, huku Yanga akichukua alama zote 6 kutoka kwa mtani wake. Yanga amezidi kuwa imara zaidi, Yanga amezidi kuwapa furaha washabiki, lakini pia viongozi ambao wanaisupport timu hiyo. Kwa upande mwingine, klabu ya Simba inapitia changamoto nyingi, klabu ya Simba inapitia wakati mgumu. Tuliona viongozi wakizungumza mambo mengi. Mdhamini wao alikaa na kuweza kuzungumza na watendaji wa timu hiyo, kwa maana wale viongozi wa ngazi za juu, akina Mangungu, akina Kajula, kuhakikisha namna gani wanaiunda Simba ambayo itaenda kufanya makubwa, Simba ambayo itaenda kuwapa furaha wana Msimbazi, mashabiki wa Simba ambao kwa saizi wamekuwa na wakati mgumu, wanapitia changamoto nyingi, hawana furaha mtaani, hawana furaha wanapoenda viwanjani. Tulishuhudia mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa, uwanja ulijaa rangi ya yellow lakini pia na kijani, kwa maana mashabiki wengi wa Simba hawakujitokeza katika mchezo huo. Kwa tafsiri hiyo basi Simba wamekuwa watu ambao wamejawa huzuni, hata kwenda uwanjani imekuwa ni shida kwelikweli, jambo ambalo linafikia hadi viongozi wa juu kulitolea ufafanuzi. Tulimsikia Mo Dewji akisema kwamba huenda wakaitengua timu hiyo na kuweza kupanga vyema namna ya kuweza kurudisha Simba ambayo ina ushindani, Simba ambayo itaenda kuleta makombe, Simba ambayo ilikuwa inaogopeka kwa miaka ya nyuma. Hivi sasa Simba katika michezo mitano iliyocheza kwa siku za hivi karibuni imepoteza michezo minne na kutoa sare mchezo mmoja. Akapoteza ligi ya mabingwa barani Afrika, akatolewa na Mashujaa katika mchezo wa CRDB Federation Cup. Hivyo anaendelea kupitia wakati mgumu, na jana akapoteza mchezo dhidi ya watani Young Africans mbao 2-1. Hivyo wanaendelea kupitia wakati mgumu, wanaendelea kupitia kipindi kigumu, ni kipindi cha mateso kwa klabu ya Simba. Nini wanakosea? Nini hasa kinawafelisha hadi kuifikisha Simba ambayo ilikuwa inaogopeka kwa siku za nyuma? Kwa sasa Simba inaenda kuvunjwa na baadhi, kwa maana kufanya sajili mpya, sajili za moto kweli kweli, sajili ambazo zitaleta ushindani katika soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania kwa maana ya CAF Champions League. Lakini pia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, Simba yupo nafasi ya tatu, hivyo yupo kwenye hatihati za kucheza kombe la shirikisho barani Afrika ambalo kwa tetesi za hivi karibuni ni kwamba litafutwa, itabaki African Football League, lakini Simba yupo kwenye hatari kucheza kombe hilo, kwa maana asipokuwa mshindi wa pili ambaye yupo Azam FC kwenye nafasi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, basi atakuwa kwenye hatihati ya kucheza kombe hilo la Afrika. Hivyo Simba kuna kitu hakipo sawa. Viongozi wanatakiwa waijenge vyema klabu yao ili kuweza kuirudisha katika ushindani wa hali ya juu. Nini maoni yako juu ya kiwango ambacho kinaonyeshwa na klabu ya Simba, lakini pia wapi wanakosea? Je, ni wachezaji au uongozi mzima wa klabu hiyo unawafelisha na kuweza kupata matokeo ambayo sio rafiki kwa michezo ya siku za hivi karibuni? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.